Mi nadhani wewe ndio wangu wa maisha. Mi nimejitolea kukua wako. Na hizi stori zote unasikia na kuomba. Tafadhali, hii itapita. Na bado tutaachwa kama tumesimama. Amua tukue pamoja. Wachana na hawa watu waongee waongee. Dakika ya mwisho.
Usitaje watu hapa.
Subscribe, like, comment, share. This is our year. We need to know what is going on because sometimes we are doing some things that are not able to make us to be called what we are today. We are called because of certain names. Wengine unajua wanaitwa majina ambao haifai, but today it's your option to make sure that you have done it. Before I give anyone permission to talk, tunataka to cooperate. Every person. Every person. Nataka tuanze pale tuongee, kila mtu akuje aongee tu. Anything you have to talk. Anything you have to talk, just speak. Everyone to talk. Tuanze.
Sianzie huko karibu kiki.
Nataka nianzie huko nikikuja huku mbali.
Unanitafuta maneno. Joshua, naona umeitisha mwenye tulikuwa tunataka afike na tuambie ukweli yake, sababu sisi wenyewe tumefika time sasa. Kama wacha niseme kama mwenzangu anasema, oh, Stephy alimwambia hivi, alimwambia oh, sijui ana bwana, sijui ako peke yake. Sasa tunataka kujua kwa ukweli. Unajua Stephy, hii story ya kwenda kulala nje wewe unaichukulianga kama nyepesi sana, lakini kulingana na vile sahii inajileta, lazima tujue ukweli. Na vile huyu jamaa huyu amekuja akatuita, ameita, nimekuja hapa nikapata familia Kelly. After hivyo akaniita, nikakuja nikampata hapo. Ukisikia vitu zenye anaongea mimi zinanishangaza sana, mpaka mimi nikaambia mimi siwezi ongea vitu mingi hapa sana, tuanze kuvurutana maneno. Wacha tuite Kelly mwenyewe nani Stephy mwenyewe akuje asikize hizo vitu zenye anaongea kama ni ukweli. Unajua sasa hivi tunasemanga uamuzi ni wako. Wewe ni mtu mkubwa. Ukiona mtu amezaa watoto wawili, huyu sio mtoto, tutamconfuse. Na anayekupenda unapendana na yeye. Kama unaona amekupenda na umempenda, itabidi mpendane. Na kama unaona unaweza penda mimi, tutajua. Inaweza kuwa unanipenda na mimi nisikupende, ama mimi nakupenda na unipendi. Na hiyo familia nyingine nayo iko hapo, utajua maneno yao. Sasa tunataka tujue ukweli, tuambie wale wenye wanatusumbua, tujue oh sijui nini. Unajua sasa kuna watu wanasema Stephy sema ukweli, oh Frank unapigania mtu mwenye sio wako. Mimi unajua hata sasa wanaanza kuniambia mbona ulioa bibi wenyewe, lakini mimi naambia watu bibi ya mtu ukiona kama bado ako kwa hiyo ndoa usijaribu kumuoa, lakini ukiona wamemrusha nje, chukua yeye, inaweza kuwa kitu ya maana kwako. Sasa mimi naye hata watu hata naonanga hii familia yake ikinistumu watu wao sijui inaniambia inaniongelesha vibaya. Mimi nilichukua mwanadada kama ako nje. Huyu hata sinanga kugombana na hawa. Lakini sasa hivi mimi naweza deal na mtu kama huyu mwenye anataka kuchukua kama bado niko nayo. Unaona? Hata ukiona tukipitana kidogo usipate chance ya kuingia tu sana. Done. Hiyo nakwambia wewe. Usione tu kidogo. Unajua wanawake na bibi bwana na mwanamke na bwana yake kwa nyumba wanaweza kosana. Hata wewe sasa unamuona unamfurahia ni mzuri hivi. Anametameta, akitingiza hivi akipita hivi, ukiona akitingiza unasikia tu kama makofi, mtu ako nyuma yake anapiga makofi. Lakini unaweza kaa na yeye tena kubo. Mwanze kuchukiana, uanze kukosana. Na kama bado mnakosana na mko kwa nyumba, mimi siwezi, kama mimi ni jirani wako, siwezi ingilia hiyo ndoa nianze kumchukua kumwambia njoo hivi. Ah, haifai. Lakini siku yenye nitaona bag unaanza kumrushia nje, pa kwa balcony huko unarusha vitu zake zote nje. Na mimi niko single, naweza naanza kuchukua hizo bag nikirudisha kwangu, sababu ushamfukuza. Lakini kama bado yako kwako siwezi. Sasa nataka Stephy leo uambiwe ukweli na hata utufungue macho na utuelezee ukweli yetu tujue. Mimi nimeshachoka hii maneno ya kupigania, sababu hata mimi sasa hivi nasikia watu wanasema na kupigania na sioni matokeo, sioni matunda. Hiyo ndio kitu ninaweza waambia. Leo tunataka tujue ukweli. Issue nyingine nikikuja hapa Nifuatilie issue nyingine, lakini sio sasa issue ya Stephy Rose sijui na kutoka mtu kutoka majuu. Sisi tunasemanga kwetu Odiero mzungu. Na naona ni mzungu wa half caste wa Kenya.
Umesema watu leo mnataka kujua ukweli. Ukweli gani mnataka kujua?
Then unajua Stephy, nimechoka hii maneno kuitwa na sababu yako ati kuja kwa show huyu sijui nini nini, huyu ametokezea, huyu nini nini. Mimi hiyo ndio kitu inaniumiza. So afadhali tukae chini. Unajua kitambo hata nilikuwa nazungukanga hapa story ya harusi sijui nini na ilikuwa inanifaa. Lakini sasa maneno ati sasa unapigania tuko kama tunang'ang'ania mwanamke vitu zenye hazifai tena.
Unajua kama ungekuwa unaniamini na unajua vizuri siwezi kumess to that an extent, haungekuja ku waste time hapa.
Unajua niliwaambia watu wengi sana, hata sio wewe wa kwanza. Joshua, unisikie nikiambia hata view. Wale wenye wananiambianga Frank toka studio, hakuna kazi yenye wananifanyia. Mimi lazima nitafuatilia mtu yoyote tu, bora Joshua Stano director wenyu aniite. Simu yenu, namba yenu, nione namba yenu, nitakuja hapa. Iko kama Safaricom inipigie simu niambie na nijue hii namba ni ya Safaricom, nitaireceive nijue niongee nayo. Sasa nyinyi mkinipigia lazima nikuje. Na sidhani kama wewe ndio umenipigia ama ni director wenyewe hii PASTA SHOW ndo ameniita. Sasa lazima nifike hapa.
Sasa usichoke na usilazimishe kujua ukweli.
Ai, ukweli nayo mama, lazima.
Na wewe Amerikana,
Sema Stephy.
kinachokusumbua sana sioni. Juu hata sijui ni nini nakusumbua sana kukuja hapa. Kwani uko desperate tu sana? Hakuna mahali kuna mwanamke isipokuwa Stephy peke yake. Na ukisema ati ulikuwa hujui kama niko na watoto, wanakuhusu nini? Kuna mbegu yako imepotea?
Unajua huku niambia.
Ni sikukwambia, nilikuwa nikuambie kuhusu ikusaidie na nini?
Na nimekuja kujua.
Ikusaidie na nini sasa venye umejua umefaidika na?
Sasa si nimefurahia kujua ukweli na nimekupenda hivyo.
Umefurahia nini? Unafurahia watoto wa mwenzako? Nini huyu?
Si ndio? Kwani tutawatupa?
Oh, vile mlikuwa na yeye huko mwambia watoto story ya watoto, mlikuwa mnaongea about
Lakini
We nyamaza, ulisema unataka kujua ukweli, nyamaza.
story nyingine. Unajua anasema huku mwambia.
Sikumwambia, sasa inakuhusu nini na wewe kama sikumwambia?
Sema ukweli ni kitu ya maana, lakini ukidanganya itakulamba.
Kama huwezi taka kuamini mtu, kila kitu utakachosikia ndo enda nayo. Kaa hapo gizani basi, at least ukae hapo gizani mahali unajua vizuri huyu Stephy ni mbaya kwa 1 2 3.
Stephy,
Wacha kuniita.
usijali.
Nisijali nini?
Wewe jikaze.
Nijikaze nini? Kwani ulisikia kuna mahali naumia?
Hata watoto wa kuoleka na wao wanakujanga kukua wafalme.
Wewe mwenyewe hata kama wewe mwenyewe huwezi jinyoa, au wangu ndo tutawashughulikia.
Sawa? Sasa nywele ziko na shida gani?
Wewe achana na mimi. Mahali ulikuwa huko mahali ulikuwa ukitafuta wanawake wenye walikosekana, tafuta kwingine.
Si wakati tulipatana na wewe, si wewe ulinipenda hivyo nikiwa na hizo madevu.
Nilikupenda, mimi nilikupenda, nilikutafuta, nilikupenda.
Kitu ya kwanza sijakupea mic unaharibu rules za studio zetu.
Mimi nilikutafuta.
Kama sijakupea mic, tulia.
Nilikwambia na bado nitarudia. Jiangalie mara mbili na uangalie hata huyo Frank mwenyewe. Mjikombea. Nilikuwa nikutafute, tunizunguke nikikutafuta. Kwa faida gani? Mimi hata sina kitu ya kusema zaidi hapo.
Wasea wasea, nafikiri mmejisikia kama mna masikio, mumesikia. Kama mko na macho, mumeona. Sasa mambo ya kushinda oi, sijui nini, oi, sijui nini, sijui munasema ati urogi, sijui ati uchawi, sijui ati uoi, sijui ati majini. Hiyo niliwaambia ni mambo ya bure. Na sasa kama huyu ako hapa na huyu, hiyo mandevu tu ndio nimetoka kusema saa hii.
Ameisema unaonekana hata nywele yenyewe huwezi jinyoa. Hata mkishikana na yeye utamupeleka wapi? Tena nakuuliza na ninakuuliza swali lingine. Nimekuuliza unataka watoto wa wenyewe. Hapo hiyo enji umefika. Kwani wewe usai? Usai mwingine hapa pia aling'ang'ana achukue sababu asai. Msimamo ni moja. Tokeni kwa family ya Kelly. Kama mnataka tukimbisane, amuna mbio. Anzeni mapema, nitawapata mbele. Tafadhalini. Kama amuna mbio, anzeni mbio. Juu nitawapata kwa njia. Harusi ya Disemba tarehe 2 2020, 2023 nilikuwa naingojea. Na wewe unajiita Muamerika, ulisia hiyo harusi ilikuwa ya hiyo masiku, ilikuwa ya lini na ilikuwa ya nani? Na wewe saa hii unakuja kuongelelea hapa mbele yangu unasema ati Steph, tulia, tulia. Anatulia nini? Nonsense.
Mimi kitu nafurahi ni kitu moja tu. Steph mwenyewe amesimama hapa akaambia Frank, nyamazisha, sijui nini nini nini, akamcut out. The same thing to this guy. But then nilikuona the first time and I saw that you look very familiar. And I was wondering nishaikuona wapi. Ndio kujaribu kupiga piga picha zangu vizuri. You look exactly like one he got that my mama ako nayo anaifuga huko nyumbani. Exactly. Because iko tu na hizo beards. And the way pia bado macho kuna vile inazitoa tu hivi, you know, exactly. No offense. Wenye watoto wako and they have capability. Kama you are an American guy, a nigger, huko kwenye ulitoka, ulitoka na pesa zako, hizo dola zako hizo zinakumauma. Huko nje kuna charity organization mingi zinatafuta funders. You can go and fund them. Sisi watoto wetu tutawashughulikia. BBC bibi yako achana naye. Huko Airbnb kwenye mlikutana, enda utafute mwenye mlikutana naye mfanye nini? Muongee. Kwa sababu obviously the person that is seated here akujui, akutambui, na amesema vizuri point clear that wewe akujui. Sasa hizi stories zako zote zinakuja nazo hapo, nataka kuharibia mtu watu jina. You know, you can be sued by the court of Kenya. Kama iko huko ina happen huko America, in Kenya it happens. Kwa sababu umemharibia jina. For terminating someone's name, unafungwa tena miaka 10 vizuri sana na unamlipa. So kama uko unajua, kama ukijua inakungojea mahali.
Mimi swali yangu ni moja. Sitaongea sana. Frank. Frank. Nadhani nataka uniambie huyu ni nani kwako?
Si bibi yangu.
Bibi yako.
Bibi ya nani?
Bibi yako mlifanya harusi siku gani ama mlipa mahari siku gani? Nini yenye mko nayo ama mtoto mlizaa mgani siku gani na wapi? Bibi yako bibi kiaje?
Acha nikuulize.
Niulize.
Hizo muda zote unajua watu si wajinga. Ile time yenye mmetupa huyu msichana, mkika sasa hivi Joshua, ukikaa na mwanamke hata mwezi mmoja, huyo ni
Your wife.
muda yenye hao walitupa huyu msichana wakimrushia paka manguo, mabag.
It's around 2 months, 3 months.
Alafu sasa hivi mnataka nijiite aje?
Na nikuulize.
Mnataka niite aje Kushi?
Of course unaishi like your porcupine. I'm sorry to say that kama ita offend mtu. Mimi kitu najua, you know that yeye saa hii bado ako legally married to Kelly. Sasa you're just staying with somebody's property. Si kitu hatujui. Na unajua that is one of the reasons why your wedding did not go on.
Najiomba dakika moja.
Na wewe si ona
Dakika moja unaenda wapi?
Kuna kitu nataka kuja.
Thank you. Be going.
Hata uende kabisa.
Be going.
Unajua
Americana.
Dakika tu moja.
Be going. Be going.
enda kwenda kabisa.
Nenda. Salimia huko.
Ambia Joe Biden we are here in Kenya, life is so hard.
Hii ni nini sasa huyu ana ni nini mna wewe una
Unajua, wacha nikwambie Joshua.
Hey, tena sasa ni nini mbaya?
Joshua, naomba unipe niambie hao familia.
Familia gani?
Wacha nikwambie madhe.
Ya kwenu.
Nisikize nikwambie.
Familia ya kwenu.
Familia hiyo mko wawili. Unajua mimi huwezi niita familia, niko peke yangu. Wacha nikwambie kitu moja. Madhe, nimesikia ukiongea, mimi napendanga na kuaminia kwa Stephy sababu ya watoto sijui nini. Sitaki hata watoto si ati nilitaka. Kitu yenye nifanya nichukue Stephy na niamwambie alete watoto ni ile kisanga yenye niliona kwa familia yenu. Kwa sababu mtoto mwenye Kenny alizaa nje ni damu yenu, sijakataa.
Ulimchukua ama uliletewa?
Lakini akina ako wapi sahi?
Ulimchukua ama
Wewe mwenye babako alizaa na bibi yako ako wapi?
Ako kwetu.
Unataka sana kupiga pesa watu.
Ako kwetu.
Unasema kisanga iko kwetu na kwetu na kwenu wapi ndio kisanga imejaa?
Ako kwetu. Ako kwetu Kush.
Hii ni malaya ingine ya mwanaume.
Kwetu ako kwetu. Unaona wewe mwenye wa mzee ako kwetu.
Hii ni malaya ingine ya mwanaume.
Lakini sasa ule mwenye yeye Kush nani Kenny alizaa nje.
Huko nje.
Mwenye Kenny alizaa nje, sasa ako wapi? Na Stephy, wacha niseme kwa ukweli Joshua, kitu yenye Mwikani alileta hapa ripoti. Wewe huyu anataka tu kuenda kwa hii familia wabadilishe kila kitu. Sasa imejionea hapa.
Ongelelea kwenyu na Ongelelea kwenyu.
Sababu kama wanalilia watoto wa Stephy, mbona wasililie ule wa Kenny mwenye ako wamempeleka Children's Home anahangaikia huko?
Huyu anakuanga malaya kiasi gani?
Ni nini?
Si malaya mpaka na mpaka na
Uzuri hii.
Msichana.
Uzuri malaya, unanitusi malaya, nishai kutoa nguo tukalala na wewe.
Wewe ni malaya.
Si tu nishailala na wewe.
Wewe ni malaya. Hata mahali inafika utanyang'anya bwana, utanyang'anya baba yako bibi wewe.
Haina shida. Haina shida, tushailala na wewe.
Ni kitu si kitu mpya, si kitu geni, ni kitu inafanyikanga kwa baba achukue wa kijana, kijana achukue wa mama.
Tushailala na wewe. Ukiona malaya kwa malaya wanatusiana, washailala pamoja. Malaya malaya. Mama, kumbe unajua malaya anakuangaje?
Wewe ni malaya wewe, takataka. Si nimeona bibi mwingine anaitwa Ivy, Ivy.
Ai, si Si tushaikutana nawe
Umeweka mimba.
The man is here.
mahali tukalala.
Maana ameendea
Haina shida mama.
Wewe ni nini wewe?
ameendea dollars.
Si unakumbuka ile wakati yenye tulilala na wewe?
Nini yo?
Ndio hiyo
Nini
Is here.
unajua malaya.
yo?
Is here with
Ha?
Ndio hiyo malaya.
some dollars.
Wewe ni nini
Unajua uzuri.
Mpe mic.
wewe?
Mama, hata wewe expert, hata Mwikani alisema wewe ni malaya, unalala na watu
Is here with the dollars coming, coming. Kuja, kuja.
Nini?
The man is here with dollars.
wengi na ni malaya. Haina shida.
Mpe mic. The man is here with some
Uzuri unajua malaya.
Na huyu amerudi hapa kufanya nini?
amekuja na dola.
Stephy, wewe ndio umefanya
Haya tu si hata malaya.
nifanye hii kitu yote juu nakupenda. Tafadhali. Unakumbuka wakati tulipatana naye mara ya kwanza venye nilikwambia? Nilikukuona wakati nilikuwa nilikupenda. Mi nadhani wewe ndio wangu wa maisha. Mi nimejitolea kukua wako. Na hizi stori zote unasikia na kuomba. Tafadhali, hii itapita. Na bado tutaachwa kama tumesimama. Amua tukue pamoja. Wachana na hawa watu waongee waongee. Dakika ya mwisho,
Usitaje watu hapa, unataja taja nani hapa? Watu wa gani?
tafadhali.
Unataja taja nini? Ni wewe ni nini unapiga magoti hapa? Ni nini unapigia magoti hapa wewe?
Stephy, tafadhali nakuomba.
Ati hawache nini waongee?
Nikubalie unichagulie.
Wala wananipigia makelele.
Nini hii? Nini hii kasia hii umekuja nayo?
Nakuuliza aje?
Hey.
Nakubali ukue wangu tafadhali.
Ni nini?
Kwani ni nini hii huyu ameleta hapa?
Hii kitu yenye wananirushia hivi inaweza kuwa ni bomb. Unataka nikufe?
Tafadhali Stephy. Si unajua nakupenda.
Ai, ai, nkai.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Ni nini?
Unapenda nani? Unapenda nani? Hii ni ujinga yenye umeleta.
This is big trouble.
Unapenda nani?
Wahala.
Unapenda nani?
Unajua mpaka kiuno yake sasa.
Unapenda nani? Unapenda nini? Ha? Wacha ujinga, unapenda nani?
Kwani Frank wewe lazima kila kitu solve na vita.
Unataka kupenda nani? Hmm? Utapenda nani?
Mwaneni meno na tubaki na bibi.
Unataka kupenda nani? Eh?
Vunjaneni mpaka mifupa.
Nimekwambia unataka kupenda nani?
Tutaleta wheelchairs. Do so.
Unapenda nani?
Sasa hii ni nini wewe?
Hmm?
Stephy, unaona hii maneno?
Unapenda nani?
Unaona hii maneno hii? Stephy.
Eh?
Stephy, ni nini maneno gani hii inafanyika hapa?
Unapenda nani?
Hii ni maneno gani hii?
Unapenda nani?
Eh?
Unapenda nani?
Kwani Frank wewe kila kitu lazima usolve na vita?
Unapenda nani? Nimekwambia unapenda nani? Ha?
Jackie Chan.
Unapenda nani?
Hii.
Ha?
Frank acha tu.
Unapenda nani?
Frank wacha.
Nani mwenye umependa?
Frank wacha.
Eh? Kuja hapo unakimbia nini?
Frank Frank wacha wacha.
Joshua achana na huyu. Shika ghasia wewe. Unapenda nini? Chukua hii kitu yako kutoka hapa.
Frank wacha.
Watu wanajua mpaka
Eh?
Frank wacha.
waist size.
Kumbe ushaendana na wewe West yake unajua?
Frank, acheni kushika kwa
Eh?
Ni mwaneni, vutaneni mifupa.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Frank, tulia.
Wheelchair nitaorder.
Frank, tulia.
Kila mtu atakuwa na two pairs of wheelchair.
Wewe na pete yangu iko?
Chukua nguo yako uvae.
Ulitoa pete kwa sababu watu wakuja kupenda hapa.
Na siku mbili.
Eh?
Kwani kila siku lazima kila kitu lazima upigane.
Ah ah, ulitoa pete yangu. Eh? Na bado naweza mpiga tena, nani unaniassume mimi? Wewe.
Eh?
Kila siku ni lazima upigane wewe.
Steph, hii ni maneno gani Steph hii? Hii ni aibu gani hii vitu inaleta?
Wewe ulikuja kuona. Wewe.
Usiwache kunipiga makelele tafadhali.
Steph, hii ni maneno gani mnaleta hapa?
Usiwache kunipiga makelele.
Hii ni maneno gani
Pete yangu ulitoa
Mane,
mnaleta hapa?
ukijua.
wacha
Eh?
Wewe.
wavunjane, kijana wetu abaki akisimama
Ni nini?
Oh, kwa hivyo sasa saa hii sasa
hapo.
Ah, pete yangu ulitoa kwa sababu ya nini?
unakuja juu ya pete.
Sasa hii ni nini hii imeletwa
Eh?
Mimi mbona nisikupiga huyo mwanamke mwenye
hii takataka hii?
Hapa hii Joshua unataka kuvaa suruali.
ulitia mimba?
Hii ni nini sasa hii?
Mbona mimi sikupiga huyo mwanamke mwenye ulitia mimba?
Eh?
Wewe naweza shit. Wewe. Shika enda nayo kama unaenda nayo.
Sasa hii ni nini huyu? Ni nini hii sasa?
Nini unafanya?
Hii ni nini sasa hii?
Hata mimi hainiumi kwa sababu Frank alikuja tu hivyo akasema ana propose, pete alivalisha leo, kesho hakuna.
Utavunja nini kuja huku?
Nikajua tu hapa imeisha.
Ati unapenda nani?
Mwingine amekuja na kina panty sijui ndo nini.
Eh? Unapenda nani? Eh?
West side sijui ni kibogoyo.
Eh, unataka kuwa na huyu? Unataka kuenda na huyu?
Wewe na wewe usinitukane wewe.
Eh? Unataka kuenda na huyu?
Usinitukane wewe.
Unataka kuenda na huyu?
Anaenda na wewe wapi? Anaenda na wewe wapi? Anaenda na wewe wapi?
Vunjaneni meno. Ng'waneni mkofi bogoyo.
Wewe anaenda na wewe wapi unasema hapa?
Malizaneni tu kabisa.
Anaenda na wewe wapi? Wewe unanitusi kwa nini wewe? Eh? Unanitusi kwa nini wewe? Eh? Unanitusi kwa nini? Eh?
Utajua.
Eh? Ati unaniambia anataka kwenda na huyu, anataka kwenda na huyu wapi?
Utajua.
Eh?
Buda utajua.
Unataka kwenda, unasema unaenda na nani wewe?
Unasikia Buda?
Eh?
Imagine
Eh?
Utajua.
Wewe unajua umezoea vibaya sana.
wanapigania bibi na ni bibi wenyewe.
Eh? Ati anataka wewe
Utajua.
Wacha tu nione.
usiwahi nitusi tena wewe.
Utajua.
Eh?
Sisi tume.
Ni nini wewe?
Bibi wenyewe ni mtamu. Bibi wenyewe ni kani mtamu.
Eh, anakuja sijui kuniambia aje eh?
Bibi wenyewe ni mtamu.
Utajua.
Wa.
Eh? Ni nini sasa hii?
Bibi wenyewe ni mtamu.
Hii ni nini?
Watu wako na nguvu wanapigania bibi wenyewe na mwenye hata bibi hayuko hapa.
Unamwambia nataka kwenda na huyu ni nini wewe unaniambia?
Simunyamaze pia nyinyi, simunyamaze.
Kwa sisi ndio tunaleta fracas.
Ni nini mnapiga makelele? Simunyamaze.
Vunjaneni meno, mwaneni miguu, wheelchairs nitaorder two pairs per each. Sisi mkibaki kibogoyo na
Mimi Joshua, wacha nikwambie.
Lazima
furaha.
Nataka
Wewe hapa naweza fuata
kila kitu lazima ikuwe na.
nitafutie
fuata wewe.
Sinaweza enda, si mimba ulipeana.
baba Frank. Nitafutie baba ya Frank.
Ulipeana kwenye ulipea mimba.
Mimba hata kama nilipeana kama uyuko.
Wewe nipatie heshima yangu wewe.
Na kwa hivyo unajivunia, unajivunia.
Nini?
Wewe fuata kama unafuata uende na hii familia.
Unajivunia, si ndio? Hata wewe unaweza oa huko kwenda.
Ukitaka
Ni nini huyu
Director kati.
kufuata wewe uende nao.
anajifanya? Wewe sasa yako ni yangu ni uchungu, sasa yako si uchungu,
Fuata uende nao.
Kati director.
yako ni meze ninone nayo.
Ndio hiyo kanyaga umekanyaga ndio hiyo chukua enda nayo.
Si ungechukua hata wewe uvae.
Kama inanitosha na unavaa kama hivi.
Chukua uvae ushike na pini basi.
Wanaume wanavaa panties pia.
Na nyinyi pia mnyamaze. Vita inafanyika badala ya mreason wewe huwezi reason hata kupigana.
Sasa wewe unaona huyu ananitukana, huyu ananitusi, ananitusi kwa nini?
Na lazima mpige makelele, si mnatulia vitu zitengenezwe ama kila kitu lazima itengenezwe na vita.
Ananitusi kwa nini? Huyu ananitusi ananiambia ati unataka kuchukua huyo.
Na kwani sisi ndio tumewapiganisha?
Vita zote ni lazima zikuwe na makelele, lazima ikue.
Mngekuwa mnafikiria mtatibeba wazimu mimi.
Na nani ndio amewapiganisha? Si ni wewe?
Si nyinyi watu wanapigana na nyinyi mnapiga makelele, kwa hivyo ni furaha yenu watu wakipigana.
Sitaki upasia.
Wavunjane, Kenya apate nafasi. Mimi kwangu mimi sina stress. Hakuna brother yangu hapo.
Sitaki upasia mimi.
Mimi hakuna brother yangu hapo, hakuna babangu hapo.
Hiyo ni upasia.
Mwenye wataka ung'ane meno zote kwa raha zao. Wakiamua wanataka kuvunja miguu kwa raha zao.
Hizi ni nini mnakuja kunionyesha?
Ama kweli vyenye nililetwa hapa kwa sababu nyinyi mnajua kuna maneno ililetwa hapa. Kwa mnanitafuta ndio mkuje mninyang'anye kila kitu. Ndio nimejua ni ukweli. Sasa huyu mama asiniite hapa tena.